Kama wewe unijali, nadhani ni mtu gani watanijali hata na mimi hapa.
Tena.
Nisikilie basi hata huruma. Mimi hapa nasikia tumbo na niuzi, ni hapa na hapa. Alafu dada anateseka kunitafutia dawa na wewe mkubwa huko hapa ndani. Eh? Kumbuka kama baba ameshafariki, ametuacha sisi watu watatu. Alafu wewe mabangi tu ndio unaelekeza maneno ya kila naambia, si maneno uko naongelea, ni maneno mabaya sana.
Odogo. Hii inaitwa vuta nikuvuta, mvuta bangi sio mjinga.
Tope la kijiji halina mtoto mkubwa, watoto kama wakubwa, wakubwa kama watoto. Ukijichanganya unazamu kwenye tope. Hey, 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 hey. Noishi na watu hatuchekeshi na tuangali mtu usoni kama tuna jambo letu, kama noma na iwe noma.
Alo. Alo. Ni dada. Sie tuko nzuri huku, tuko nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu. Sie tuko nzuri. Nani huyu Shikai njo mwana anagonjwa. Ile ni makosa sana ile. Na mie huku nilikuwa na mie huku sikuwa najua kabisa hivyo kichu unaniambia ndio mie kujua. Eh. Ih, huyu mtoto. Asa huyo kaka yake naye nijua nini anajivuruga sana huyo Pima anajivuruga sana jua nini? Eh? Hebu bana kwaka naishi wa kwanza mwabo ni ule Pima, wa pili Shikai, watatu ndo kale katie kadogo kale kadada kabo kadogo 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 hivi kanani Kasandra yabo ati ule nyuma na abo yabo ati ya nyuma Alessandra. Eh, ukimwona wakaka ale magumu kweli. Allah. Sawa, mie kuhusu kwenda kule hakuna problem. Mie kuhusu kwenda kule hakuna shida, nitaenda na nitaenda simamia magonjwa ya mtoto. Lakini sasa huku kiko shida huku kwetu, dada yangu, ni makuta franga ile anauli. 20,000 ndio nalipaka kutoka hapa. 20,000 ndio inalipaka kutoka hapa hadi kwa huku kangini kabo. Eh. Hii sawa, hakuna problem kama utazituma hiyo makuta, hakuna shida, mimi nitaenda. Sawa. Nilikuwa penda kukuambia kuhusu kale katoto kangu kadogo kadogo hivi kale kanani kale ka mida ndo kene kalenda chezea chungu ya mafuta mama yake iko apikia emo. Yaani hivyo mtoto analungula hii yote itandia huko analungula kabisa biembe analungula. Niko sema hivi kale katoto kadogo kale ka Amida ndo kanalungula hiki kyote hivi hiki kyote kinkono cha huku hiki. Halo? Halo? Ala, kama nitemawa. Ndio maana hii zote siku nilikuwa jisikia kichezo kwa jicho. Kila siku kichezo kwa jicho. Kumbe ni magumu ile mtoto yuko nayo kule.
Nasema oyo, nasema oyo, nasema oyo, oyo. Tunaishi na watu hatushekeshi na tuangali mtu usoni kama tuna jambo letu.
Huyo mtoto kauta, mtoto kauta. Shasikia ile Jeva, unamjua Jeva?
Alafu mimi nilikuwa napanga kutunga mziki yani.
Pima master. Pima mwanangu. Sawa unanizeesha hivyo tu unashindwa kunigongea lakini.
Unamwelewa huyo?
Sasa brother, mimi naona kama umeninia hivyo na mimi sijaja kwa nia mbaya lakini brother. Sema nini bro? Nina habari njema kuhusu.
Habari gani?
Kwanza wewe unasikilia kwa mgongo wa huyu. Mimi nina habari ya huyu wewe unaulizia.
Wewe habari gani hiyo?
Brother, unajua kama nimeshamfahamu mtu ambaye mmempatia mdogo wako sumu.
To.
Yaani brother, mimi nimemuona huyo jamaa, nimemuona aliyempatia ndugu yako sumu, namjua hivi. Hey.
Ongea. Nani huyo?
Sasa brother, usiwe na haraka hivyo, lakini ndugu yangu mimi nakwambia kama nimefika hapa nilipenda nikwambie kwa sababu mimi napitaga hapa na kuonaga huko hapa maskani, na ndio maana nimekuja nikasema tu huyu jamaa nitamkuta maskani, na ndio nimekuja.
Ushawahi kuvuta bangi?
Hapana, mimi hiyo waga situmii.
Tumie. Vuta.
Mimi situmiagi hii.
Oe. Unanielewa mwenyewe.
Sasa Pima, mimi sijaja kwa ubaya basi leo. Baba, naomba basi nisaidie hata 1000 hapa niingie nikale ubwabwa kwa mama nani? Kwa mama ntilie hapa bwabwa.
Oya, ulituletea hapa habari za pesa, aiza ulituletea habari za mtu ambaye alipatia sumu mdogo wetu.
Ndugu yangu. Naona misala imeshakuja mingi. Hapa nitazungumza nini ndugu yangu?
Unaongea nini hapo watu wakuelewe?
Pima, mimi nimekuja kwa upole, nataka nikwambie ukweli.
Sasa ukweli unaletea masuala ya pesa.
Bro. Lakini nina njaa, ungenisaidia hata hiyo 1000 basi nikale ubwabwa hapa kwa mama ntilie.
Chomozi. Ondoka.
Lakini Pima sio hivyo lakini.
Ondoka.
Oya, ondoka wewe.
Sawa.
Oya njoo, njoo. Njoo. Leta hiyo simu.
Simu.
Leta hiyo simu.
Pima, simu ya nini tena?
Leta hiyo simu.
Lakini Pima, mkitaka hii simu. Hii simu ni ya yule polisi kule. Ni ya yule polisi.
Oya, toa simu.
Mkinishika hapa wao wanafika hapa sasa hivi.
Toa simu. Sasa sisi na polisi unatuletea kipoint hapa. Toa simu.
Shikeni basi. Juu ya simu msije mkaniua mimi.
Kwa hiyo. Afu ondoka.
Lakini ni ya yule polisi, mjue mtashikwa hapa sasa hivi.
Ondoka wewe. Kumbe una akili eh?
Brother. Au mnataka tugombane sasa?
Wewe ondoka.
Wewe. Wewe nipatie kiatu changu.
Haya maumivu, haya maumivu.
Sasa mimi niko hapa. Namsubiri Pima hapa. Pima ameniambia eti kama atapita kwenye mitaa hii hapa. So ndo nimekuwa nimemsubiri hapa ila sijamuona. Sijamuona kweli. Sema yule anakuja kule. Ai, alitaka kuwa kama yeye lakini sio yeye.
Msubiri atakuja.
Atakuja eh? Tena acha tumsubiri kidogo. Da. Ameniambia eti kama atakuja na Baidola. Ai, Baidola yule nimeshamuona ila Pima bado sijamuona.
Tukele kwanza tumungoje.
Acha tumsubiri. Acha tumsubiri hapa. Sema nini mimi sijui kama sasa hivi. Ah, sio huyu. Hapa namsubiria anakuja huko. Salama mzee.
Merci sana baba. Utaenda sasa. Merci sana. Nashukuru sana. Uwasalimie kule. Ndio. Papa biko.
Salama mzee.
Mimi nikingaa nafika sasa hivi gisu naniona na moto nikingaa nimeingia sasa hivi papa.
Oh, wewe ni mgeni hapa?
Niko ngeni.
Ah, unatokea wapi?
Mimi natokea hapo dine hapo ndoko mimi natokea.
Dini.
Sasa nilikuwa pendo unisaidie kitu kimoya.
Sawa.
Unifikishe kwa bwana Pima. Pima mkuu wake ashikai.
Ah, sawa. Nimeshamjua Pima yule mvutaji wa mabangi hivi, yule mwenye dread kama za kwangu, ila zake ni ndefu hivi.
Ndio.
Ah. Sana kwenda kufanya nini?
Mimi ni baba yao.
Mbona mimi najua kama baba yao ameshafariki.
Mimi niko baba yao ndogo, yani baba yao alianza kufariki kisha mie sasa ule mwenye alifariki. Yeye ndio alizaliwa mbele yangu kisha mimi.
Oh. Sawa, mimi napajua, ila mzee, sema nini? Kwa sababu kuna umbali kidogo, ungenipatia hata basi 500 basi, kwa sababu mimi nimeshasikia njaa. Kuna mtu namsubiri hapa. Huyo huyo Pima ndo namsubiri hapa.
Kumbe ni rafiki yako.
Ya, tunajuana naye tu.
Si ndio hivyo nipeleke tu, hakuna shida, mimi nitakupatia hiyo sanfra ukule hata mua garso.
Mzee. Basi haina shida, leta nikusaidie nikufikishe.
Sawa, nashukuru, nishachoka sana bwana na safari.
Tena una bahati mzee, ungekutana na wale watapeli, ungetapeliwa na ungetoa hata hela nyingi sana.
Ndio maana mimi nilikuwa kuangalia nikasema huyu garso anatulia huyu.
Basi mimi ni watu, mtu wa watu ni watu.
Ndio.
Sasa Davidi, mimi nakuacha hapa.
Mimi nakuja sasa hivi, naenda kumshindikiza kwanza mzee hapa kwa upima.
Jina yake ndo Kaviji.
David.
Ah, Davidi. Biko hai bwana.
Sawa.
Uko hapa eh?
Mimi narudi mzee wangu.
Sawa sawa.
Wewe nisubiri hapo tunakuja.
Usubiri hapa hata kawia atakuja sasa hivi.
Tope la kijiji alina mtoto mkubwa, watoto kama wakubwa, wakubwa kama watoto.
Mbo.
Ukijichanganya.
Kama hiki kikao niliamua kukitia, nilifikaka jana nalianza shukuru gisi ala. We, shusha miguu yako pale, shusha. We. Peti.
Mzee, mzoee ndo tabia yako.
Hapana, mimi siwezi itika, shusha ile mguu. Eh? Peti. Peti.
Amna mzee. Ungeendelea tu na kuongea, achana naye.
Shusha miguu yako hii. Sawa, na achana navyo. Mbo. Jana nilifikaka mwenene nikutaka hapa ni hapa wawili, lakini huyu hakukuwaka eko. Kwa gisi nianzaka kufika jana mpaka sasa tunalamuka, ndio sasa unaonekana sasa asubuhi tena unataka anze enda. Biko waewe kama kaka wa familia, we kama grand frere wa familia, aujali hapa badogo yako eh? Uko fikiria kama huko kujali bandugu yako, nani mwata bajali hapa? Peti, niko apenda nikwambie kitu kimoja. Hapa ndo bandugu yako hapa. Hapa ndo bandugu yako. Huyu hawezi gonjwa, iko na inga yote yote anagonjwa. Wewe ujali naye. Ni juu ya nini? Eh? Mdogo wako anagonjwa kitu ya hinga yote yote. Wewe ni swi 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 swi. Yaani mimi nishinge kamata ishinge wewe kupata habari ya sema mdogo wako anagonjwa. Labda ningesikia habari ya kifo. Lakini gisi nishafika hapa utanyoroka. Sawa? Na kama hizo bangi zako zitaisha. Mbo papa. Wewe usijali. Gisi mimi nishafika kila kitu kitaenda sawa. Kutoka hapa nitaenda kuangalia mganga na niangalie gisi utaanza kutibiwa. Papa, si unajua kwa mganga we?
Ndio mzee.
Sawa.
Samani kwanza, huyu tena naye wa nini?
Eh, wa nini? Ushindwe niletaka jana huyo.
Mzee, hata kama huyu ni mshila wadu kwenye top la kijiji ni namba moja, anajulikana kuanzia sasa atatutangaza.
Eh, njoo vyako eh.
Hapana mzee, huyu ananisingizia tu vya uongo.
Basi bishie pale. Mbo.
Ala mzee, samani kwanza, mi na neno mzee, mi kivyangu mimi naumia, yaani mi ni bado mdogo na kakangu hapa mi namtesekea. Haiwezekani Pima anatoka aenda kuvuta mibangi yake, mi ndo nimpikie, mi ndo nimfanyie kila kitu, nimchotee maji na nihudumie.
Sawa, si ndo pale na ndo maana mie kama nilikuya huku ni kwa ajili yake, yeye atanyoroka. Kama ni ujinga yake mie nitamnyorosha.
Oya mzee, usiniletee kodi hizo. Hayo mambo usiniletee. Ushawahi kulambwa makofi hivi? Ushawahi kulambwa kisigino kweli? Toka ulivyozaliwa mpaka leo ushawahi kulambwa kisigino wewe? Unawajua wauni wewe? Mi msela, mi navuta bangi.
Jamani, ni wapi ubuyu? Wakina Sandra wana matatizo,
Matatizo gani hayo?
yani si ya kusema.
Tupe umbea shoga yangu.
Kakao mdogo anagonjwa, yani sijui hata niseme kivipi. Hmm?
Yaani ule kakake ya Sandra.
Yule mdogo hivi anaumwa, sijui, afu ule mwingine anampitapita tuweko hata juzi ule ule, jameni, ule ule yo ananitia hasira.
Ule mvuta bangi. Shoga yangu tupe umbea. Ndio.
Nikipita naona kakao analala, hakuna hata kumwangalia, hakuna hata kumtizama. Sandra njo anahangaika.
Mzee, usiniletee hizo. Mi unaniletea hizo wewe, kuba babake shangajikaja wewe.
Peti, ona. Lola, sawa, uende na hapo usirudie. Angalia kichwa we, pumbafu, msenji we.
Muone alivyokuwa hana adabu.
Ala. Mwe muache tu, muache, shimini nishafika, atanyoroka kama ni mafimbo atajipigwa. Na siku ena atapenda kuniletea domo, mtaona hapa zitapangwa. Nileta kapitula yangu. Nitaivula hapa na tutapigana hapa nje, watu watatusengelela hapa.
Mzee, unamjua huyu? Huyu ndo Pima.
Mkosefu wa adabu. Sawa papa, tuachane na bibi. Mbo Ulisema kuenda kwa mganga ni mbali.
Yeah, kuna kaupande kidogo hivi lakini sio mbali sana.
Tope la kijiji alina mtoto mkubwa, watoto kama wakubwa, wakubwa kama watoto. Ukijichanganya unazamu kwenye tope. Kuna masela, kuna wadangaji, unajiwajaji unibiwa na dimikojo. Tutujiwodo una wadangaji, unajiwajaji unabiwa na dimikojo.
Jamani, huko kwenye natoka kwenye mizunguko yangu nakutana na hicho kibaba kina miela. Nyinyi mwikae hapo, ila mimi kwa muda kama na huyu naenda piga makeup yangu, yaani nipite perfume kangu naenda Mama, tizama kwanza.
Na kwenye shepu lake jamani. Jamani.
Yaani hapa naenda piga makeup, nipige ka perfume, yani
Kwa hiyo sura yako
uko na tena. Piga kwanza hapa shoga zangu.
Shoga.
Ameshapaka makeup
Yaani nyinyi msukane hapo mujirembe, mimi kwanza naondoka, sitaki hata nichelewe nipoteze time.
Muone.
Haya,
Shoga.
tutarudia. Haya, mimi naenda kwanza, naenda nitizame kama nitapata miela yangu. Yaani nitakuja
Kwenye shepu lake utamwambia nini?
Muone we dada.
Jua baadhi ya mambo hapa mnayaona, maziwa yako hapa. Wale ambao wanatamani kunywa maziwa, kila kitu kipo. Pipi za watoto nani, mafuta ya wanawake, wale ambao wanatamani kuweka brandi, kuweka kala sijui zile kuna wanaume wanapenda kuwa wakishua, wanatengeneza kala mionekano nini, wanawake wote niseme karibu. Na kuna mafuta yale ya kupikia, mafuta ya kupikia yapo ko karibuni. Kuna sabuni zile za kuoga, za kukosha mwili, kutengeneza brandi fulani kwenye mwili. Kuna sabuni zile za kufulia, maji ya kunywa, yale maji ambayo sisi huwa wanatupatia hapa kempo, kwanza ni machafu. Kuna maji mazuri hapa, njoo utapata mazingira mazuri. Na bila kusahau muoneshe kwanza huyu ambaye atakuwa hapa kila siku, wao wanamuona hapa. Ni tuseme ni barabara ya ngapi? Barabara ya pili, tukitoka ile ya kwanza ya pili, tuseme mtaa 16. Ukifika sehemu 16 utafika moja kwa moja utaiona hii hapa, ndo yani ndo sehemu sahihi. Ukifika pale utakutana kabisa, yani kibesi unaangalia hivi unasema walai nimepaona. Kwa hiyo hapa najua kila mtu atapaelewa. Kwa niseme welcome watu wangu, vitu vyote hivi viko hapa.
Eti anatoka anaenda jipaka makeup. Afu mimi ananitishia nini?
Shoga.
Yaani anijui. Subiri nikuelezee. Hivi nikimaliza hapa, sikumalizia hata. Naenda koga, nikajipake makeup, mimi ndo mwenyeji wa hapa. Afu nikimaliza kujipaka makeup, naenda huko nimuoneshe kama mimi ndio mwenyeji wa hapa.